Nitaka kusema tu kwamba discipline ndio msingi wa mafanikio ya Samatta. Nidhamu. Na sehemu zingine wanatambua kama nidhamu ndio daraja la mtu kumpeleka kwenye kufanikisha malengo alikuwa nayo. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna furaha, na nimeona Tanzania yote imepokea kwa furaha. Mafanikio haya ni mafanikio ya Samatta, ni mafanikio ya Tanzania yetu. Lakini chimbuko la mafanikio haya ni bidii zake binafsi Samatta. Ni nidhamu alionayo kwenye kile kitu anachokifanya. Ni muda aliowekeza kwenye mpira. Ni uwezo wake wa kutokukubali kushindwa kutokana na changamoto. Kwa mantiki fupi tu ni kwamba anakula matunda ya jasho lake. Nampongeza na nitaendelea kumpongeza, na ndio maana ilifika hatua nikaamua kumpa mtaa, kumpa barabara, kwa sababu nilitaka jina la kijana Samatta liendelee kuwa kumbukumbu na alama kwa vijana wengine ya kwamba hard work is always paid. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa bidii, mtu yoyote anayejituma, ipo siku itamlipa. Na mmoja wa watu waliomlipa ni Samatta. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujue ya kwamba tunapowekeza muda kwenye mambo ya msingi, matokeo tutayapata. Samatta sasa hivi hana haja ya kujitambulisha. Alipofikia hana haja ya kujieleza kwa mtu. Popote atakapokwenda watu wanamfahamu Samatta. Kwa nini? Kwa sababu aliwekeza kwenye mambo yake binafsi. Kwa hiyo usipoteze muda wa kutaka kujitangaza uwe maarufu. Fanya ambacho unapaswa kukifanya, umaarufu utakufuata tu. Ndio nasema Samatta ni captain kwanza wa timu yetu ya Taifa Stars. Na tumekuwa naye kuanzia ndio mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Katika mechi nyingi tumekuwa naye kwenye mechi za ndani na nje ya Tanzania. Ni kijana ambaye nidhamu kwake ndio msingi wa maisha yake. Pia kuna vijana akiambiwa ni muda wa kwenda kulala, haendi kulala. Kijana akiambiwa asinywe pombe, akiambiwa usihangaike na wanawake, yani yuko kambini kama mcheza mpira, lakini ndio wa kwanza kuharibu taratibu zote na maelekezo yote anayopewa na kocha. Hata akiambiwa kalale, yeye anatoroka usiku anaenda klabu. Matokeo yake akiingia kwenye uwanja anashindwa kuperform kama ambavyo timu ilimtegemea kuperform. Kwa hiyo Samatta ni miongoni mwa watu ambao kama ni kulala ni kulala. Kama chakula hiki upasi kukila, hakili. Kama muda huu ni wa mazoezi ni mazoezi. Na hiyo ndio imemfanya mpaka leo hii tunamuona anapeperusha bendera ya taifa katika timu kubwa na kuingia kwenye mataifa mengine ambayo inawezekana Watanzania wengi hatukuweza kufikiria kwa sasa. Lakini kwake yeye akitumika kama role model, ni matumaini yangu ya kwamba vijana wengi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Nishawahi kusema kipindi cha nyuma hapo, tuache kuwafanya watu wa hovyo maarufu. Kwa sababu mtu akishakuwa wa hovyo akawa maarufu, watoto wetu wataiga. Mtu wa maana anayefanya kazi vizuri anapopata heshima yake, maana yake kuna watoto watajifunza kutoka kwake. Kwa ni wakati sasa hivi watu wanaofanya vizuri kwenye mziki, watu wanaofanya vizuri kwenye michezo, watu wanafanya vizuri kwenye upande wa madaktari. Tuna madaktari bingwa hapa wanafanya operation ngumu na za ajabu, lakini hatuwatambui. Kwa sababu gani? Tumewapa watu wa hovyo nafasi zaidi ya kuonekana kuliko watu wa maana. Hebu sasa tuwaibue kupitia Samatta alichokifanya. Kama tunavyompongeza, tunao watu wengi kwenye upande wa mainjinia. Ulifahamu kama Mzee Mfugale amejenga zaidi ya madaraja 1000? Lakini hakuna mtu ashaye kuongelea habari yake. Watu wanapita kwenye madaraja yake. Yeye ndio ka design na kila kitu. Mpaka Rais Magufuli kaja kumuibua. Basi na sisi wazawa wa Tanzania tuanze kuwaibua watu wanaofanya vitu vizuri na kuwaonyesha ili jamii iwe na vitu vya kujifunza kutoka kwao badala ya kunyanyua watu wa ovyo.